Group ambalo linakubeba, yani bado unakuwa kama una hujaenda yani.
Ndio. Hujakamilika.
Hujakamilika.
Okay.
Naona waimbaji wengi sasa hivi wanaimba kama niseme kama bendi.
Wana timu ya watu.
Wana timu ya watu.
Okay. Na kwa Frida ikoje?
Ipo hivyo hivyo. Na mimi pia Niko na timu.
Uko na timu yako? Wow. Wapi unakuwa vizuri zaidi, live music ama programming studio?
Live music.
Live, una enjoy kabisa.
Sana.
Mambo fresh.
Sana.
Okay, twende kwenye mitandao ya kijamii ambapo sasa hivi muziki naona ndo umehamia kwa sehemu kubwa sana, digital platforms. Kwanza kwa upande wa Frida Rotson, unatumia vipi hizi digital platforms na umeanza kuona matokeo ya kazi zako unapozipeleka katika digital platforms?
Yeah. Kwanza naitumia vizuri.
Oh yes.
Na sasa hivi nimeanza kuona matokeo mazuri.
Wow.
Yeah, unajua watu wanavyozidi kuangalia zile video zangu, pia inanipa moyo wa kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Na of course uko na timu yako kwa maana management. Wao wanafanyaje kazi na wewe? Timu yako yani uongozi wako unafanyaje kazi na wewe? Unawaongoza kazi iende au wanakuongoza kazi ziende?
Management sasa hapo inategemea na niseme na program ambayo tumeipanga kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Na kuna kipindi
Kwa mfano program ya kuachia nyimbo ama kwenda kurekodi na nini, huwa inakuwaje hapo mchakato?
Program ya kuachia nyimbo huwa ni management yenyewe.
Okay.
Ndio inapanga. Ila kurekodi, labda kutembea sehemu fulani, ni mimi mwenyewe msanii ndio nasema naamua kufanya, yani napeleka ombi langu kwenye management kwamba mimi naona kuna hiki na hiki na hiki, kwa nini tusikifanye?
Ndio. Sawa, sawa. Okay.
Yeah.
Sawa. Hii timu yako ina jina maalum? Yani unajua kwenye management inawezekana kama ni taasisi, kampuni, nini, ina jina maalum?
Yeah, ina jina maalum.
Inaitwaje?
Bongo Brothers.
Bongo Brothers.
Yeah.
Hamna sister humo ndani?
Ah, sister ni mimi mwenyewe.
Okay. Bongo Brothers, bonge moja la jina. Ilikuwaje mpaka ikawa Bongo Brothers na kufanya kazi na Frida?
Kwa sababu mimi vijana wengi ndio huwa niseme yani nyota yangu ni vijana wengi wananikubali.
Okay, kuliko mabinti.
Kuliko mabinti. Yani mabinti ni wachache.
Si mchezo aisee.
Kwa hiyo hata wakija kuomba kufanya mazoezi pale wengi wao ni vijana. Kwa hiyo tukaona kwa nini isiwe Bongo Brothers.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Hiyo nimeipenda. Tuko na Frida tu kwenye Bongo Brothers.
Tuko na Frida tu.
Bas.
Bas.
Wow, safi. Tuendelee kuishi naye vizuri sana.
Yeah.
Wewe mwanamke ambaye marafiki zako labda ni mabinti tu au wamama tu, pia na wewe hongera kwa sehemu yako. Frida yeye mabrother kwa sana. Kuna vitu ambavyo wewe unajifunza kupitia hawa mabrother?
Yeah, najifunza vitu vingi.
Okay.
Kwanza hawana mambo mengi.
Oh yes.
Yeah, na wakiamua kufanya kitu wanaamua ile kwa moyo.
Wow.
Yeah.
Safi sana. Hakuna majungu.
Hamna majungu.
Ah, okay.
Hamna maneno maneno.
Hiyo nimeipenda sana. Okay, kila inapoitwa leo tunaona mabadiliko makubwa. Umeongelea kwamba waimbaji wana timu zao na nini, wanafanya live recordings nyingi.
Sana.
Natumai miaka kama mitatu minne nyuma umeshuhudia.
Nimeshuhudia sana.
Waimbaji wanafanya live recordings nyingi sana. Tukio kama hili kwa Frida Rotson bado hatujalipata.
Bado.
Kwa maana limefanyiwa matangazo na nini na nini, tunakutana.
Yeah, bado.
Hebu tuambie sasa, tuko mwaka 2023. Kuna mchakato wowote wa live recording?
Mchakato upo.
Okay.
Kikubwa ni kuniombea.
Oh yes.
Yeah. Niweka kwenye maombi maana hamna kazi ndogo.
Sawa sawa. Ah, kabisa.
Hamna kazi ndogo. Kwa hiyo tunajipanga.
Sawa sawa.
Yeah. Mwaka huu ni mwaka wa baraka.
Kabisa.
Yeah.
Tunaamini hivyo jamani. Church Breakfast Jehovah Jireh TV, niko na Frida Rotson kuhakikisha kwamba tunamfahamu in and out katika safari yake ya muziki wa Injili. Nataka kujua kwa wiki mazoezi yako unayafanyaje?
Kwa wiki mazoezi yangu nafanya mara mbili.
Okay.
Yeah. Hata saa hizi nimeacha mazoezi yanaendelea.
Leo siku ya mazoezi, eh?
Yeah.
Okay. Una walimu ambao wanahusika kwenye dancing, labda kwenye uandishi wako wa nyimbo, kwenye kutengeneza sauti yako na vitu kadha wa kadha.
Yeah, na